Kazi hii ya fedha ni ya kifundi sana, na tunawategemea sana wenzetu ambao ni mkurugenzi na timu yake ya wataalamu waingie kwa undani zaidi katika kuipitia na kuweza kuona kwamba kilichofanyika ndicho kinachotakiwa kwa kukidhi vigezo ambavyo vinafuata maelekezo yaliyowekwa na serikali, hasa sehemu ambako taarifa hii inatakiwa iende.
Tukisoma hapa mwenyekiti, madeni tunayodai makubwa ni ya viwanja. Niombe tu mkurugenzi na timu yake kuimarisha ule mfumo.
Naomba sana mkurugenzi, tuna matatizo kwenye control number. Wanasumbuka watu, wanakuja kulipa hela, anakaa miezi miwili mitatu. Je, tungekuwa hizo nani zinatoka control number jamani, tungekuwa na mahela mengi. Naomba hili nichukueni sana. Si madiwani wenzangu kama mmeliona hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine muhimu ni uwezo wa kujitegemea lakini pia na uwezo wa kulipa madeni wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo wa kujitegemea wa halmashauri kwa mwaka huu ni asilimia 38, ambayo pia mwaka jana ilikuwa ni hiyo hiyo. Nilielezee kidogo hili. Uwezo wa kujitegemea wa halmashauri unapimwa kwa kuangalia matumizi yote ya halmashauri kwa mwaka huo bila kujali fedha yake ilitoka wapi, lakini tunaweka kwenye uwiano na mapato yetu ya ndani yaliyopatikana kwa mwaka huo.